Kama ulitegemea utaikariri nyimbo zako haraka sana kama walivyofanya?
Kwa kweli hapana, sema kweli sikutegemea, lakini wamenipa nguvu, wamenipa faraja kwamba kazi zangu zinawafikia. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimejifunza na nimepata feedback kutoka kwao. Nitaendelea kufanya juhudi zaidi ili kuweza kuendelea kuleta kazi nzuri zaidi kwa sababu zinawafikia.
Wakurungu huko nje wanasema bwana Vanessa Mdee akilegeza tu Sarafina anachukua nafasi ya Vanessa. Hii wewe ushawahi kulikuta nje?
Vanessa ataendelea kuwa Vanessa, na kuna vitu vingi ama heshima ameshaiweka katika industry ambao sisi ambao vijana tulikuwa tunakuwa tukimwangalia tumejifunza vitu vingi kutoka kwake na tunategemea kufanya vile alivyofanya na zaidi alichokifanya. Kwa hiyo tuna respect vitu ambavyo amefanya, lakini na sisi ametu inspire, tunaendelea kufanya vitu vikubwa zaidi.
Hii ni 2020, I mean 2021, 2020 Baddest alikuwa na 2020 kama sio na 2019 alikuwa chini ya uongozi ambao wewe unafanya nao kazi. Leo hii labda wewe ukitamani in case sana sana ni kufanya collaboration na Marioo, utaweza kufanya collab na Marioo kweli?
Yeah, of course, kwa sababu Marioo kwanza nimeshafanya collaboration naye, ameniandikia nyimbo yangu ya kwanza ambayo ni In Love, nimeperform hapo. So kwa mimi kuweza kufanya kazi na yeye tena sio kazi, kwa sababu ile ni biashara walikuwa nafanya na management, na management iko free kufanya kazi na msanii mwingine yoyote ile. Kwa hiyo hiyo commotion ama kitu ambacho kinaendelea hapo katikati mimi hakinihusu. Mimi ni msanii na appreciate kazi za msanii mwenzangu na ningependa kufanya naye kazi siku moja, hainizuii.
Una enjoy kuwa single wewe?
Na enjoy kuwa single kwa sababu nimeolewa na mziki.
Na mzee?
Na mziki?
Ah, nimesikia nimeolewa na mzee. Lakini kujua mzee gani huyo?
No, na mziki.
Mpenzi wako alivyosikia mara ya kwanza unaimba na enjoy sasa ukiwa single, alikwambia baby, kwa hiyo umeamua kuniua hadharani hadharani?
Hapana, mziki. Hapana, kazi ni kazi. Na unajua hata Beyonce for example akifanya kazi kuna ngoma zingine anaimba kama anamdisi mume wake, lakini sio kama zinamuhusu kivile, lakini ni kazi, ni kazi.
Beyonce Afrika.
Kazi ni kazi.
Na maana sikuchoshe, nikutakia jioni njema na hongera kwa show kali.
Nashukuru sana. Asante sana.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.